Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora ya usogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mpenda wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification, bonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa napostiwa hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekenda hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana, lakini baada ya bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana kukanusha madai ambayo yanamkabili hivi sasa ya kwamba kumbe hii video bwana ya connection yake yeye na huyu mdada ambaye anakula tigo, yeye ndio amemuuzia mwanadada Mange Kimambi juu ya posti ambayo ameposti siku ya jana mwanadada Mange Kimambi, na kuweka wazi kusema kwamba hawa wasanii wamekuwa ni watu ambao wakijirekodi hizi video na kumuuzia mwanadada Mange Kimambi ili waweze kwanza kujipatia kipato, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wakisumbuka sana kupata upepo bwana, kwa maana kwamba wanapopostiwa hizi video wamekuwa ni watu ambao wakizungumzwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo umekuwa kama mchezo hivyo hawa wasanii, endapo kama wanaona wamekaa muda mrefu sana bila kusikika, basi huwa wanafanya kitu kama hichi cha swala zima la kucheza hizi video za utupu na kumuuzia mwanadada Mange Kimambi ili aweze kuposti kwenye Mange Kimambi app ili waweze kujipatia kipato na jina pia. Kwa hiyo baada ya kuzungumza maneno haya bana, tunamsikia bwana mkubwa Aslay Isihaka kwa moja interview ambayo amefanya siku ya jana kwa masikitiko makubwa sana na huzuni, amezungumza kusema kwamba kwanza kabisa anashangaa kwamba hii video imemfikiaje mwanadada Mange, lakini pia yeye kiukweli sio mtu wa mitandao na ni ngumu sana yeye kuchukua video zake kwenda kumuuzia Mange kwa sababu anafahamu ya kwamba yeye Aslay hana dhiki hiyo, kwa maana kwamba pesa ambayo alikuwa nayo inamtosha, lakini kingine yeye Aslay ana mtoto mdogo, kwa maana kwamba mtoto wake Moza bwana, kiukweli hiko ndicho ambacho kinamuumiza sana. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kwenda kumuuzia video mwanadada Mange. Kwa hiyo huenda ikawa labda kuna mchezo ambao huyu Mange huwa anaufanya katika swala zima la yeye kupata hizi video zetu, lakini kusema kwamba mimi sijui nimetengeneza hizi video kumuuzia, kiukweli hicho kitu nakana ya kwamba sijawahi kufanya hicho kitu, na kwanza kiukweli imeniuma sana, imenifanya mpaka nimkumbuke marehemu mamangu juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu alishawahi kunisii juu ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa. Kwa hiyo naona kama vile nimemkosea huko aliko, kiukweli inaniuma sana na nimeumia sana mpaka hivi sasa niko na stress juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini kwa yale ambayo anazungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui mimi nimeuza video kwake, kiukweli wallahi na hapa ya kwamba sijawahi kumuuzia hiyo video Mange Kimambi, kwa maana kwamba mimi kwanza sina shida wala sina njaa hiyo ya kusema kwamba sijui nitengeneze video nimuuzie yeye. Na katika swala zima la muziki wangu kiukweli kweli nimeyumba kimuziki, lakini siwezi kufikia hatua ya kwamba eti ili niweze kurudi kwenye muziki basi nianze kujitafutia mazingira kama haya ya kujichafua ili niweze kujirudi kwenye muziki, kwa maana kwamba haya ambayo yanafanyika ni udhalilishaji. Kwa hiyo mimi siwezi kujidhalilisha ili niweze kufuatiliwa, kwa sababu tumeona baadhi ya watu ambao wamejidhalilisha na bado hawakuweza kupata majina, wamekuwa ni watu tu wakijidhalilisha na kuishia kupotea. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kupeleka hizi video zangu ambazo nafahamu ya kwamba niko na mtoto ambaye ananiheshimu baba yake. Kwa kweli inaniuma sana na nimesikitika sana, kwa maana kwamba nimechafua sana hali ya hewa kwa hiki ambacho kinafanya, na namuomba sana Mungu anisamee juu ya hiki, na mashabiki zangu naomba mnisamee kwa sababu nimefanya haya bila kutarajia, kwa maana kwamba mimi sikutarajia kwamba video hizo zitafika kwa Mange, kwa maana kwamba yule ambaye nilikuwa labda nafanya naye kwa kuamini ya kwamba ni starehe tukiwa tunaipata, basi huenda kwa labda kumbe alikuwa ananigeuka ili kupeleka hizi video kwa Mange, lakini ukweli ni kwamba mimi sikuweza kufanya kitu kama hicho cha kusema kwamba nichukue video nikamuuzie Mange, kwa maana kwamba sina dhiki hiyo, na hata kama nimepotea kimziki siwezi kufikia hatua kama hii ili niweze kurudi kwenye mziki kifedhea bwana. Ni kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka kwa moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, kwa masikitiko makubwa sana kuomba lazima mashabiki zake juu hiki ambacho kinaendelea, lakini vile vile kumuomba lazi mama yake marehemu huko aliko amsamee juu hiki ambacho kinaendelea, lakini vile vile anamuomba lazi Mwenyezi Mungu juu hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba yeye hakutaka kufanya vile kwa maana ya video zake kusambaa, ila yule ambaye huenda alikuwa anafanya naye ndio ambaye amezisambaza, au kuna namna ambayo anafanya mwanadada Mange Kimambi ili kuzipata hizi video ili aweze kuwadhalilisha wasanii wenzie na kusema kwamba kama kweli Mange Kimambi anafanya haya ili kuwadhalilisha wasanii wenzie, basi Mungu atamlipa, kwa maana kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Amekuwa akipata kipato kwa njia ya udanganyifu ili kuweza kuwadhalilisha wenzie ndio aweze kujipatia kipato. Kiukweli ni tukio ambalo kama vile sio zuri kwa hiki ambacho nikifanya mwanadada Mange Kimambi. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya kumuonea huruma bwana mkubwa Aslay Isihaka kwa mateso ambayo anapitia hivi sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba ana mtoto ambaye huenda ikawa labda akaja kuwa mkubwa akaja kuona haya ambayo yanaendelea kwa baba yake, kwa sababu hii mitandao bwana huwa inahifadhi kumbukumbu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo huenda ikawa labda hizi video zikaendelea kubaki kwenye mitandao ya kijamii na mtoto wake Aslay bwana Moza akaja kuziona hizi video ikawa ni fedhea kubwa sana. Kwa hivi sasa huenda ikawa labda hajui chochote kwa sababu umri wake bado ni mdogo sasa, lakini hapo baadaye endapo kama atakuja kujitambua na kuanza kuona hizi video kwa mitandao ya kijamii, basi huenda ikawa labda ikaleta sifa mbaya kwa bwana mkubwa Aslay.
Kiukweli amechafua sana hali ya hewa, lakini vile vile amewaibisha sana familia yake, lakini vile vile amemwaibisha sana mtoto wake Moza, na ndio maana ndugu yetu Aslay Isihaka ameomba msamaha baadhi ya mashabiki, lakini vile vile ameomba msamaha familia yake, ameomba msamaha Mungu, lakini vile vile ameomba msamaha mama yake ambaye ametangulia mbele zake, kwa maana kwamba anayaona haya ambayo yanaendelea, kiukweli huenda ikawa labda analia kwa uchungu juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bwana. Haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kumtetea bwana mkubwa Aslay juu ya hiki ambacho kinaendelea, lakini vile vile kumsema makavu sana bwana dada Mange Kimambi juu ya haya ambayo anafanya kuaibisha wasanii wenzie. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mwanadada Mange Kimambi haya ambayo anafanya kiukweli imeonekana kwamba kama vile anachafua sana baadhi ya wasanii wenzie kujipatia kipato bwana, na kusema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kweli wao wanashindwa kumfanya chochote ambacho wao wanaamini kwamba anaweza kumfanya, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa na mtandao mkubwa sana, lakini Mungu pekee ndio ataweza kumlipa, kwa maana kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Hata kama sio yeye, basi huenda hata mtoto wake anaweza akapata tukio lolote ambalo huenda ikawa labda kama ni kisasi tu ambacho kama hiki ambacho anakifanya mwanadada Mange Kimambi. Kiukweli ni kitu ambacho kinaendelea kumake mijadala mingi sana na kutrend kinoma noma kwa mitandao ya kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea cha mwanadada Mange Kimambi bwana kuvujisha video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka, lakini vile vile kuvujisha video ya bwana mkubwa Lukamba, mpiga picha wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambayo nimekusikilizia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka bwana amekanusha madai ya kwamba amemuuzia video mwanadada Mange Kimambi ili aweze kuziposti kwenye ukurasa wake amini wa huko amini tunaita Mange Kimambi hapo, lakini vile vile kuposti baadhi ya vipande kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba haya ambayo anafanya mwanadada Mange Kimambi sio mazuri katika swala zima la kuzalisha baadhi ya wasanii wenzie, ni kitu ambacho sio kizuri kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo bwana mkubwa Aslay Isihaka amekanusha kumuuzia video mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba yeye hana dhiki hiyo ya kujidhalilisha kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba ana mtoto mdogo ambaye anataka amlee kwenye misingi bora. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kiukweli amemuomba msamaha mtoto wake, lakini vile vile ameomba msamaha familia yake na kumwomba msamaha marehemu mamake na kumwomba msamaha Mungu, lakini vile vile ameomba msamaha baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia muziki wake na kusema kwamba ameteleza bana. Ni kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea. Nadhani kwamba hiki ambacho anafanya mwanadada Mange Kimambi kuwadhalilisha baadhi ya wasanii hapa nchini kwetu Tanzania, unaona kwamba ni kweli anachokifanya ni kitu kizuri kwa ajili ya kujipatia kipato, au unadhani kwamba anayoyafanya sio mambo mazuri na una ninja kuzungumza juu ya hiki? Unahisi kwamba inatakiwa mwanadada Mange Kimambi achukuliwe hatua za kimtandao juu ya ambayo anafanya, au anafanya mambo sahihi? Drop your comment hapo chini tutakutana na video. I hope umeenjoy mambo umefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kazi ambazo kuna trend Baba Media. Kitu tunachonaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia na notification za alama kengele. Itakuwa sana kwa taarifa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more.